Aslan wasahlan, mpenzi mtazamaji, asante na karibu kwa stesheni penayo Bob TV. Kwa majina niite Neema ya Johnson.
Von Tai, tuanze na viamsha hamu. Harusi ya Davis na Esther yafana kijijini Wamwini, Trans Nzoia.
Kanisa la Deliverance liliyopo kiwanja ndege la kutana na vijana ili kuwapa mwongozo.
Tuanze na habari za hivi sasa. Davis na Esther wamefunga ndoa katika kijiji cha Wamwini, Trans Nzoia. Watu wengi walihudhuria wakifurahia sherehe hizo.
Burudani na uimbaji wa hali ya juu vilikuwepo vikionyesha shauku ya hali hiyo. Hafla hiyo ilikuwa ya kufana na yenye furaha tele. Violet Nanjala anaarifia zaidi.
Katika tukio la kuvutia sana, Davis na Esther walifunga ndoa Jumamosi ya tarehe 6 Januari mwaka 2024 katika kijiji cha Wamwini, eneo bunge la Kiminini, kaunti ya Trans Nzoia, katika kanisa la Grace Worship. Uimbaji wa hali ya juu uliweka uchangamfu mkubwa, kuongeza joto la sherehe na kufanya kila mtu kujisikia kushiriki kikamilifu. Furaha na shangwe zilisikika kila mahali wakati Davis na Esther walipotoa ahadi zao za maisha. Burudani ilikuwa sehemu muhimu ya hafla hiyo ambapo wageni walicheza kwa furaha na shauku. Hafla hiyo ilishuhudia umati mkubwa ukijumuika kusherehekea tukio hilo la furaha. Wageni wengi walijitokeza kwa wingi, wakiwemo familia na marafiki wa karibu wa maharusi, wakitoa pongezi zao na kushiriki katika sherehe hiyo ya kufana. Na mtazamaji wa Bob TV, kama unavyoona tuko katika harusi katika kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale, katika shule ya upili ya wasichana Mtakatifu Yusufu, na kando yangu nina wahusika ambao wamehudhuria sherehe hii. Ningependa wanieleze majina yao na wamehisi vipi kuhudhuria harusi hii. Karibu.
Kwa majina naitwa Mary, natoka sehemu za Sikhendu. Niko hapa, tulikuja leo kwa hii harusi ya dada yetu, but tumekuwa na furaha sana. Imekuwa harusi poa sana, tumefurahia.
Ningependa pia unieleze majina yako na unajihisi vipi kuhudhuria sherehe hii siku ya leo.
Okay. Kwa majina ni Michael Krui, natoka sehemu za Sikhendu Babato. Najihisi vizuri sana kuhudhuria sherehe kaa hii. Kwa kweli sherehe imekuwa kukata na shoka. Hatuwezi sema kukata na panga, kukata na shoka, na tumefurahia sana, tumekula na hata tumeshiba na tunasema asante. Yeah.
Asante. Mtazamaji wa Bob TV bado wana maoni, ningependa waweze kutueleza wanajihisi vipi na watueleze majina yao. Karibu.
Kwa majina naitwa Michelle kutoka Sikhendu. Nimehudhuria hii sherehe, imekuwa ya kufana na salamu nataka zimwendee Kevin Kiboi na wazazi wangu.
Ningependa tu tueleze majina yako na unahisi vipi kuhudhuria harusi hii. Karibu.
Kwa majina naitwa Betty Barasa, mkaaji wa Mkuyuni. Nimefurahia hii ndoa, hata mimi nami niko na roho. Next week ni mimi nafanya hiyo ndoa kwa sababu nimefurahia sana. Mungu awabariki.
Naam, wasikilizaji wa Bob TV mmealikwa katika harusi. Ningependa tu mwingine pia tueleze amejihisi vipi.
Kwa majina naitwa Emily na Mwano. Nimefurahia harusi sana. Hata mimi mwaka kesho lazima niyafanye. Mbarikiwe.
Ningependa pia mtueleze majina yenu na mnajihisi vipi kuhudhuria harusi hii. Karibu.
Kwa majina naitwa Faith Nekeso. Mimi nimefurahia hii harusi. Karibuni next week kwa harusi kwetu.
Kwa majina naitwa Reto Anjala. Nimefurahia, nimedansi hadi ujasho inamwagika. Asanteni.
Kwa majina ni Naomi Nash kutoka Sikhendu. Mimi nimefurahia sana kwa hii harusi na tumeona mengi. Sina tunapanga yetu kwa mbele tufanye na sina sio tumachie kama tumetoka kumatch kwa hii. Na muweze kubarikiwa.
Na mtazamaji wa Bob TV, endelea kutufuatilia.
Kwa majina ni Pamela Wanjala, natoka Mkuyuni Papaton. Ninashukuru Mama Florence Makoha na Baba Ezekiel Makoha kwa kutusalia mtoto ambaye anafanya harusi. Tunataka wazazi wengi wakaweze kujitokeza kutoa watoto ili wakaweze kufanya harusi kila wakati tukikula. Bwana awabariki.
Na mtazamaji wa Bob TV, endelea kutufuatilia na nikiripotia kutoka kaunti ya Trans Nzoia mjini Kitale katika shule ya upili ya wasichana Mtakatifu Yusufu. Langu jina ni Violet Nanjala, Bob TV, kwako studioni.
Kanisa la Deliverance lililopo Trans Nzoia liliandaa mkutano wa Back to School na ambayo ulilenga kuwapa vijana moyo na motisha wanaporudi shuleni na kuwapa mbinu na ushauri ambazo watatumia kushinda changamoto za masomo.
Vijana walihudhuria kwa wingi wakipokea hamasa na maelekezo kutoka kwa watoa mihadhara na watoa ushuhuda kwenye mafanikio katika taaluma zao. Amon Anses anaarifia zaidi.
Anaarifia zaidi.
Kanisa la Deliverance katika kaunti ya Trans Nzoia lilikuwa mwenyeji wa mkutano wa vijana siku ya Jumamosi tarehe 6 Januari mwaka wa 2024. Mkutano huo ulilenga kuwapa moyo na motisha wanafunzi wanaorejea shuleni. Hafla hiyo iliwavutia vijana kutoka maeneo mbalimbali wakiwa na hamu ya kupata mbinu za kujitayarisha vyema kwa mwaka mpya wa masomo. Kupitia hotuba na ushuhuda, vijana walipata motisha na mwelekeo wa jinsi ya kuyashinda changamoto na kufanikiwa katika masomo yao. Programu ilijaa hamasa na maelekezo ya kuwawezesha vijana kufikia ukuaji wa kibinafsi wa kitaaluma. Baadhi ya vijana walikuwa na haya ya kusema.
The rally has been nice. We have reached at the end of the rally. It has been nice. With our speaker here, the speaker of the day has been Pastor Angie. And I urge those who have not come to church, those who don't go to church, those youth, at least come to church. You know, in these 2 months holidays, it has been nice because with the help of the church and the advice from the church liturgy, it has helped us to stay in this holiday without doing any wrong thing.
Kwa hii holiday tangu tulipofunga shule tumejifunza mengi, na kwa hii holiday tumesherekea, alafu back to school imefika. Wenye wanarudi shule ningependa kuwaambia wasisahau kuwa God ako na kila kitu unahitaji lazima uambie God, na ukishaitisha God atakupatia. Na wale ambao hawaendi church, ningependa tu kuambia watafute church wajiunge nayo, cause ukiwa church kila kitu itakuwa sawa na majaribu utaepuka.
Naam, mtazamaji wa Bob TV, ni katika kaunti ya Trans Nzoia katika kanisa la Deliverance Church Kiwanja Ndege, ambapo kumekuwa na mkutano wa vijana ama ukipenda back to school rally, ambapo vijana wamejifunza vitu vingi, jinsi ya kutii wazazi na hata wanapoenda shule watie bidii na wafaulu katika masomo. Nikiripotia kutoka kaunti ya Trans Nzoia, jina langu ni Amon Anses, Bob TV, kwako studioni.